Katika tukio hilo, wahalifu walifanikiwa kuvunja kasha la kuhifadhia fedha na kisha kupora kiasi cha shilingi milioni 10,396,000. Mbinu waliotumia wahalifu hao ni kuwavizia walinzi na kuwanyang'anya silaha waliokuwa nayo aina ya AK47 kisha kufanikisha uhalifu huo. Na baada ya tukio hilo, hiyo silaha wakaamua kuitelekeza kwenye eneo la tukio.
Ni kweli alipokelewa marehemu ambaye anahusishwa na tukio lililotokezea maeneo ya Sheli ya Tunguu. Marehemu ameletwa hapa majira saa 11 na dakika 15 alfajiri kuamkia leo. Jina anajulikana Ramadhan Juma Hassan, miaka 28, mkaazi wa Kitogani. Mwili wake tayari umeshafanyiwa uchunguzi na ameshakabidhiwa kwa jamaa zake kwa taratibu za mazishi.